Haya dadangu, mkoba unao?
Hapana, sina.
Waelekea wapi kwani?
Naelekea Amani.
Amani. Haya shika. Sasa nisikilize dadangu, huu mfuko mwepesi jitahidi utie ndani ya mtandio kwa sababu Amani si karibu.
Haya, nusu kilo.
Haya bwana Maulidi, mimi na wewe twajuana. Mbwa hapa hapa. Mtandio huna. Haya nkutilie kwenye kofia.
Makame kunkusudia unifungishe.
Kwa vipi bwana Mau?
Wewe wayajua yote kuwa hukumu ya kukamatwa na mfuko mmoja wa plastiki ni kulipa 50,000 au zaidi, ama kifungo cha mwezi mmoja na kuendelea. Sasa kuepuka yote hayo, lazima tufuate miongozo tunayopewa na viongozi wetu, tukitambua kuwa siku zote mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Lazima tuijenge nchi yetu kwenye mazingira mazuri. Makame wanifahamu?
Bwana Mau, usimalize maneno. Kuanzia leo nitakuwa balozi nzuri wa kuwatafuta wale wenzangu wote wanaotumia mifuko ya plastiki na kuambia kuwa ili jambo si zuri, tuliache.
Sasa ukiwatafuta waambie tunapotumia hii mifuko ya plastiki huleta athari kiafya na mazingira kwa ujumla.
Haya, wacha nikutafutie mkoba.
Zanzibar bila ya mifuko ya plastiki inawezekana. Ewe mwananchi, epuka kutumia mifuko ya plastiki kwa kuhifadhi mazingira na faida ya kizazi cha sasa na kijacho. Tangazo hili limeletwa kwenu na Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar.